Ujumla. Nampongeza waziri kwa dhati kabisa kwa hii operation ya postcode. Mheshimiwa Waziri amekuja muda mfupi tu, lakini kazi aliyoifanya kila mtu ameiona. Kwa kweli waziri, hongera sana. Lakini kwa upande wa Mbinga, Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizi Mheshimiwa Waziri, kwa upande wa Mbinga mimi nina masikitiko kidogo. Kazi imefanyika vizuri. Kwa bahati mbaya tumeenda kuvuruga miradi iliyokuwa inaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Mbinga ina shida sana ya barabara, barabara hizi za TARURA. Na unajua halmashauri ya Mbinga vijijini ni milima na mabonde. Kwa hiyo kwa muda mrefu barabara zetu zinapitika kwa shida sana. Ziko barabara tulizitengea fedha, kwa bahati mbaya sana barabara zile fedha zile zimeondolewa, zimepelekwa kwenye postcode. Sasa sijajua na maeneo mengine kumefanyika hivyo, sijajua. Sasa kama maeneo mengine haijafanyika hivyo, kwa nini sisi Mbinga barabara ya Ngima kwenda Litembo ambako kuna hospitali, barabara ya Mitawa kwenda Ilela na daraja la Linyanya, fedha za miradi hii imeondoshwa imepelekwa kwenye mradi wa postcode? Hivi kati ya yale mabao na barabara kipi muhimu zaidi? Hivi ni nani anaweza kuvumilia kukosa kuona kibao na kukosa kupita njia nzuri kwenda hospitali? Mheshimiwa Mwenyekiti, Litembo nilisema hapa ndiko tunakotibiwa sisi. Barabara hii inapitiwa na kata nne: kata ya Ngima, kata ya Mkumbi, kata ya Ukata, kata ya Kipororo, lakini pia kata ya Ukiro. Zote hizi zinatumia barabara hii. Hali ya barabara hii ni mbaya sana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hii,
Kuhusu utaratibu,
Kuhusu utaratibu, nani anazungumza? Mheshimiwa Injinia Manyanya.
asante. Nilikuwa naomba nimshtue kidogo kakangu. Nadhani amekuwa kakangu Mheshimiwa Benaya. Nadhani kwa uchungu wa zile barabara zilizokosa pesa amesema hata yale mavibao yana haja gani. Kimsingi kwa kweli anwani za makazi ni muhimu na vile vibao ni muhimu. Kwa hiyo ningeomba tu kwamba pamoja na uchungu huo, lakini tujiweke vizuri kidogo. Asante sana.
Kwa hiyo unamaanisha ni taarifa, sio?
Mwenyekiti, sipokei taarifa yake kwa sababu
Basi tuichukue ni taarifa.
Ngoja Mheshimiwa Kapinga, ngoja kwanza, kiti kinatoa maelekezo.
ananipotezea muda wangu.
Mheshimiwa Injinia Manyanya, maana kanuni ya 75(1) 2 mpaka 6 ina utaratibu wake kusema kuhusu taratibu. Maelezo uliyoyatoa ni kama taarifa. Je, kwenye Hansard ile kama taarifa au taratibu?
Sawa, nadhani ni vema ikakaa kama utaratibu kwa misingi kwamba jambo ambalo nimesema limevunjwa utaratibu ni hili la kusema kwamba yale mavibao yana kazi gani wakati huo ni mradi maalum.
Basi kama ni kuhusu taratibu itabidi utaje kanuni aliyokiuka. Ukienda 75(1) inasema mbunge anaweza kusimama wakati wowote na kusema neno kuhusu taratibu, ambao mbunge yeyote ambaye wakati huo alikuwa anasema atanyamaza na kukaa chini, na spika atamtaka mbunge aliyedai utaratibu ataje kanuni au sehemu ya kanuni iliyokiukwa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Basi tuipeleke kwenye taarifa kwa udharura wake, kwa sababu mimi mbunge kushika kanuni zote kwa wakati mmoja, unajua tena hata sifa zangu sio lazima niwe na uwezo huo, lakini kimsingi naona kuna jambo lililofanyika ambalo haliko sawa kwa umuhimu wa mradi huu wa anwani ya makazi tunaozungumzia.
Asante mheshimiwa. Asante Mheshimiwa Injinia Stella Martin Manyanya. Mheshimiwa Benaya Kapinga, naomba uendelee.
Nakushukuru sana mwenyekiti, na naomba unilindie dakika zangu. Namheshimu sana dadangu Stella Manyanya injinia, na ndiyo mwalimu wangu, lakini kwenye hili mimi sijakataa mradi ule, nimesema ni mradi mzuri. Nafikiri kwenye maelezo yangu ya mwanzo sijui hakunisikia, ni mradi mzuri, lakini nilikuwa na hoji hapa, hivi mtu akikosa kusoma kibao na akakosa barabara, yupi ataumia hapa? Ndio hoja yangu ya msingi. Na barabara hii mwenyekiti, mwaka 2020-21 iliondolewa fedha, tukaitengea fedha 21-22, inaondolewa tena fedha. Hivi kweli kwa sababu zipi za msingi kiasi hicho? Na nilikuwa na hoja hapa, hivi.
Ilivyofanyika Mbinga ndivyo yalivyofanyika kwenye majimbo mengine? Kama sivyo, kwa nini sisi tufanyie? Barabara hii inaenda kwenye hospitali pekee ya halmashauri ya wilaya Mbinga, kwa maana ya hospitali ya mission tunayoitumia sisi. Na nimesema hapa zaidi ya kata 5 zinapita hii barabara, na barabara hii mwenyekiti, utafikiri ni palio la ng'ombe, ni mashimo mashimo, mawe mawe, haipitiki. Sasa hivi wananchi wanalazimika kwenda Mbinga mjini
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa.
Muda wa mheshimiwa unakaribia kuisha, malizia hoja yako, endelea kuongea.
ndio waende hospitali ya Lupembe. Wanalazimika kwenda Mbinga kilomita zaidi ya 30, wakati pale pana kilomita 10 tu wanafika hospitalini. Mama mjamzito anaongezewa safari ya kilomita zaidi ya 30. Kwa kweli jambo hili limenisikitisha sana, pamoja na uzuri wa mradi huu, pamoja na mimi naheshimiana sana na Mheshimiwa Nape, lakini nataka kwenye majumuisho anieleze fedha hizi zitarejeshwaje na miradi hii itatekelezwaje. Bila hivi mimi nitaondoka na siwa hili. Haiwezekani hili siwa mimi nitatoka nalo. Lazima niambie Mheshimiwa Nape, miradi ile inaenda kuishaje?
Mheshimiwa Kapinga, hebu kaa chini.
Naam.
Hebu kaa chini kwanza.
Kuhusu utaratibu,
Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge.
kanuni ya 71, kanuni ya 71 J, lugha inayotumika ambayo kwa kiasi fulani inakera. Mheshimiwa mbunge Kapinga, mimi namheshimu sana na ninafahamu bado ni kijana na ni mbunge wa mara ya kwanza. Kwenye rekodi zetu hakuna mtu amewahi kuondoka na siwa. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mbunge wa kwanza kuondoka na siwa. Hili siwa ndiyo bunge lenyewe. Kwa mujibu wa utaratibu wa mabunge ya Jumuiya ya Madola, siwa hili limewekwa ndio heshima yetu, ndio tunalo lisalimia hapo, na ndio inayoshika mamlaka ya spika. Kwa hiyo wewe ukiondoka na hili siwa, maana yake umeondoka na hili bunge lote, umeenda nao Mbinga. Kwa hiyo mimi nikuombe tu ama ufute maneno hayo ili uendelee kutoa mchango wako mzuri, na mimi naamini wewe ni mbunge mzuri sana.
Mheshimiwa Kapinga,
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kufuta maneno hayo.
asante. Hata hivyo muda wako umekwisha. Tunaendelea na mheshimiwa, nilimuita mheshimiwa awali nilimuita Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka. Na naomba uendelee kuchangia.
Asante sana mwenyekiti, na mimi kupata nafasi ya kuweza kuchangia na mimi.